Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Natamani tujifunze somo la baraka sana, na somo letu la leo linasema maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Watu wengi kwenye hichi kizazi wamekuwa wanateseka na maisha ya dhambi, lakini kiuhalisia ni Mungu kabisa amemwachia mtu nafasi hiyo ya kufanya maamuzi. Haleluya. Mungu akusaidii kuacha, yani Mungu akushindii dhambi. Mungu anakupa msaada wa kusimamia maamuzi yako ya kuacha dhambi. Kwa kabla ya kupata msaada wa Mungu, unaanza wewe kufanya maamuzi. Haleluya. Kwa hiyo mantiki, unaweza ukaishi duniani bila kutenda dhambi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha kwenye hii kesi natamani tuanze na kitabu cha Petro wa pili sura ya pili. Petro wa pili sura ya pili na ule mstari wake wa kuvutia sana ambao tunaupenda wote wa 8. Kama wewe unasoma utasoma kuanzia mstari wa 7 na wa 8, utapata mantiki nzuri. Petro wa pili, Petro wa pili. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Petro wa pili, karabashede bakanda la makasuti ya kaya. Petro wa pili sura ya pili mstari wa 7 na wa 8. Tasoma Biblia inasema akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa wahalifu. Mstari wangu mama ndio huko hapa wa 8. Biblia inasema maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao, kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. So huyu Lutu alikuwa anakaa mitaa ya Sodoma na Gomora. Sasa kupitia kukaa Sodoma na Gomora, Bible inasema ya kwamba huyu Lutu aliitesa roho yake yenye haki, aliinyanyasa, aliifanya roho yake iwe dhaifu kutokana na kuona na kusikia. Kwa hiyo hapa tunaona msingi mkuu wa mtu kuishi kwenye maisha ya dhambi au mtu kuishi kwenye maisha ya ushindi baada ya kuamua, baada ya kufanya maamuzi. Huyo mtu inategemea sana na nini anatazama na nini anasikia. Lutu kupitia kusikia na kuona aliitesa roho yake, aliifanya roho yake iwe dhaifu kwenye eneo la dhambi. Haleluya. Kwa hiyo tu tuna uhakika kupitia kuona na kusikia, huyu Lutu roho yake ikawa dhaifu, roho yake ikaanza kuteseka, roho yake nayo ikaanza kuingizwa kwenye maamuzi ya kufanya dhambi. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai. Na kimsingi nataka nikwambie, huu ni ukweli wa dhati kabisa. Kimsingi Lutu aliathirika sana na maisha ya dhambi ya Sodoma na Gomora. Na ndio maana subiri nikwambie, calm down, calm down my boy, calm down, calm down ndugu yangu. Lutu aliathirika sana na maisha ya dhambi ya Sodoma na Gomora kupitia kuona kwake na kusikia. Sio tu Lutu, mpaka wanawe, mabinti zake wawili. Biblia inasema wanawe walikuwa ni mabikira, lakini ubikira wa watoto wake ulikuwa ni ubikira kwa sababu hawajawahi kulala na mwanamke, na mwanaume, hawajawahi kulala na mwanaume, lakini walikuwa wameathirika kwenye ufahamu. Cheki, wanasema hivi, ngoja tumlevye baba yetu, tumletee uzao baba yetu. Wangeweza kumwambia baba, tafuta mke, na njia sahihi ya kupata mke kwa Lutu angeenda kwa ndugu yake Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ana wajakazi wanaume zaidi ya 300 ambao kama wewe ni msomaji wa Bible, alienda nao vitani na akashinda vita ya kumwokoa Lutu. Lutu angeweza kwenda kule, angeomba mwanamke wa kuzaa naye au mke kwa Ibrahimu, na Ibrahimu angempatia mke na angezaa naye. Lakini pombe ilifunua kilichoujaza moyo wa Lutu. Pombe ilifunua Kilichoujaza moyo wa Lutu. Kuna mtu kwenye Bible, yaani Mungu aliwaweka watu wawili ili tujue tu kwamba alilevya tu, kulevya tu na nia yake ili, yaani ukiona mtu kaanguka dhambini amepiga zinaa, kabla ya kusema shetani amenisingizia, lazima uwe naweka huyo mtu naye alikuwa ana uelekeo fulani, hata kama sio 100%, alikuwa na uelekeo. Nitakuonesha kupitia maandiko, alikuwa na uelekeo huo. Kwa acha kusema shetani alinipitia, ulikuwa una uelekeo huo. Haleluya. Kuna mtu anaitwa Uria. Daudi alilala na mke wa Uria na akampa mimba. So Daudi akasema ngoja niizime kesi, akamwambia Uria, rudi huku, rudi huku uje unipe ripoti. Uria akaja akampa ripoti. Bible inasema Daudi akamlevya Uria. Kwa Uria alileweshwa na Daudi. Na Daudi alikuwa na lengo la kumlewesha Uria ili Uria aende kulala na mkewe na isemekane ile mimba sio ya Daudi bali ni mimba ya Uria. Lakini Bible inasema Uria akagoma kwenda kulala kwa mkewe. Daudi akapata habari Uria hajalala na mkewe, hajaenda kwake. In fact kalala kwenye geti la mfalme. Akasema akamwita, njoo Uria, hujalala kwa mkewe? Sijalala mfalme, kwa sababu siwezi kulala huku wakati jeshi la Israeli na sanduku la Bwana liko vitani. Akamwambia ni? Akamwambia okay, sawa sawa. Bible inasema akamlevya sana siku ya pili, na Bible inasema akamwagiza Uria, nenda kalale kwa mkeo. Nia ya Uria haikuwa kufanya mapenzi na mkewe. Kwa hiyo kupitia hapo unaona pombe ina support nia ya mtu. Pombe ina drive nia ya mtu. Watoto wa Lutu sio tu kulala na baba yao, bali mazingira ya Sodoma na Gomora kupitia kuona na kusikia yaliwaathiri. Haleluya. So kuona na kusikia kuna tu affect. Kwa hiyo mtu akitaka aishinde dhambi yoyote, inabidi kwanza akontrol nini anakiona na nini anakisikia. Ukiweza kukontrol nini unakiona, nini unakisikia, utaishinda dhambi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Lutu alipiga mwamba kwa sababu ya hivyo. Nini unakiona? Daudi alilala na mke wa Uria baada ya kumwona anaoga. Aliona. Aliona. Ayubu akasema, nimefunga agano na macho yangu nisimtazame mwanamke wala kumfikiri. Kumbe unaweza ukafunga. Kwa maana huyu jamaa aliamua, alichuja nini anatazama. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai. Kwa kabla ya kusema shetani alinipipipi alinipitia, Biblia inasema mpingeni shetani. Na njia moja wapo ya kumpiga shetani ni kutawala nini ni kucontrol nini unatazama, nini unakisikia. Nini unatazama, nini unakisikia. Haleluya. Kwa sababu nini unatazama, nini unakisikia kinaujaza moyo wako. Moyo wa mwanadamu kwa jina jingine unaitwa nafsi. Na nafsi imeundwa na sehemu kuu tatu ambayo ni ufahamu, hisia na matakwa. Au wanasema mind, emotion and will. Ufahamu, hisia na matakwa. Ufahamu, ukiona mtu anafanya zinaa, unajua ufahamu wake ulishajaa zinaa, ametazama zinaa, kaisikia zinaa. Binti mmoja akanifuata akasema, Brother Paul Koba, nimesoma kitabu chako cha Usiyachochee Mapenzi, nimeona kae mapenzi, kufanya mapenzi kabla ya ndoa ni mbaya sana. Kuna vitu vibaya vinatokea, nitapunguza miaka ya kuishi, nitapoteza kibali. Asa, lakini kaka Paul Koba, mimi nimezamiria kulala na huyu boy wangu. So brother Paul Koba, niambie nini nifanye baada ya kulala na boy wangu, kulala na huyu kijana wangu, ili mradi nipunguze madhara ya zinaa. Nikasema, hey, kai, yani umejua madhara, amejua madhara, lakini huyu amezamilia. Mazungumzo mabaya, unachokisikia kinaharibu tabia yako njema ya kujitunza. Kati ya kitu unatakiwa kufanya ili uishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, cha kwanza, amua kutokufanya dhambi. Na ukishaamua kutokutenda dhambi, Mungu atakusaidia.
Na ukishaamua, maamuzi yako yanafuatwa na nini umeamua kukisikiliza na nini umeamua kukitazama. Bible inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe ukatae. Kwa ni swala la kusikia, unasikia, unaona, unatumiwa picha ya utupu na wewe unaitazama, automatically dhambi itakuandama. Bible inasema hivi, Petro kwenye Matendo ya Mitume 5:3, Bible inasema Petro akaambia Anania, shetani amekujaza moyo. Kwa kabla ya kuiba sadaka, kabla ya kuiba dhamiri yake, kabla ya kuiba nadhiri yake, alianza kujazwa moyo, alianza kusikia, alitazamishwa, alisikilizishwa, alipewa wazo. Haleluya. Kitabu cha Mathayo 12:34 nitakusomea hapo nikuoneshe kitu. Kwa hiyo kabla ya kumsingizia dogo shetani, shetani in fact hawezi kucontrol wewe. Ni hata Adamu na Hawa walitenda dhambi baada ya kusikia utamu na wakatazama, Biblia inasema akatazama akaona umchi nini, ili tunda linafaa kwa maarifa, lakini pia linafaa yani linavutia kwa macho. Kwa hiyo alitazama na akasikia taarifa feki za kuhusiana hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Mathayo 12:34, Biblia inasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema? Yesu alishangaa, mnanenaje mema nyie mkiwa wabaya? Haleluya. Na Biblia inasema tena, maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Nini kimeujaza moyo wako kinaamua nini utakachokiongea, kitaamua maisha ya dhambi yawaje kwako. Kwa hiyo chunga nini kinachoujaza moyo wako. Miziki ya kidunia chunga. Mimi sisikilizi miziki ya kidunia kwa sababu ni dhambi kwanza. Bible inasema aliposema nami roho ikaniingia. Kwa hiyo unapomsikiliza mtu kuna roho inayoambatana na yale mazungumzo, kuna roho inayoambatana na yale maneno. Bible inasema kwenye Yohana 6:63, maneno yangu, maneno haya niwaambia ni roho tena ni uzima. Petro anasema twende kwa nani Bwana? Maana wewe una maneno ya uzima. Kumbe kuna watu wana maneno ya mauti. Nini unakisikia kinaamua kina kudrive kwa namna gani ukatende dhambi. Haleluya. Kwa control unachokisikia, control unachokiona, utashinda dhambi. Si umeamua? Kama umeamua, kataa miziki ya kidunia, kataa mamovie yenye mambo ya zambi zambi, mambo ya ngono, watu wanafanya madip kissing, kataa watu wanafanya sex, kataa. Kama umezamiria kushinda zinaa, kataa marafiki wanaochochea zinaa. Haleluya. Kataa. Kataa marafiki wanaokushawishi upige zinaa. Kataa. Ukikataa hao utaishinda dhambi ya aina yoyote. Kwa neema ya Bwana, na miaka 27 sijawahi kumbusu mdada, sijawahi kulala na mdada. Kwa nini? Kwa sababu nimechuja nini nakisikia, nini nakitazama, na nimejua madhara ya dhambi, dhambi yoyote. Haleluya. Kwa hiyo tawala unachokisikia, chuja. Kuanzia leo anza kusikiliza gospel, sikiliza mahubiri, sikiliza maombi. Kama unachokisikia kinahamishia roho, anza kusikiliza maombi, anza kusikiliza mahubiri, sikiliza watumishi wa Mungu, soma vitabu vya watumishi. Achana na taarifa kusoma habari za jumbe za mahaba, unasoma magazeti ya mahaba, magazeti ya udaku, utaharibika. Kwa hiyo control unachokisikia na unachokitazama, utashinda maisha ya dhambi. And then jambo la pili, jaa roho, nena sana kwa lugha. Dhambi unaishinda. Dhambi ni simple kuishinda kama umeamua, na ukiamua chuja unachokisikia na unachokitazama, jaa sana roho, kuisha habari. Kuwa mtu wa maombi, jaza neno, kuisha habari. Dhambi haitokushinda wewe katika jina la Yesu. Ndio maana Biblia inasema nimekuwekea Torati 30:19, nimekuwekea leo hii uchague uzima au mauti, laana au baraka. Ni wewe unaamua utende dhambi au usitende dhambi. Mungu ana backup maamuzi yako. Mungu anakusaidia maamuzi yako ya kuishinda dhambi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana akubariki sana. Acha kutenda dhambi. Dhambi ni mbaya, itakuua.